Mimi sina baba, mama wala mjomba ambaye ni yuko serikalini au yuko wapi, lakini niliweza kuunda kikundi, nikaandika andiko mradi, nikapeleka. Naitwa Fikiri Elias Babilas, ni mnufaika wa mkopo kwa ajili ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Mkopo huu ulizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais mnamo tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, ambapo vijana waliweza kukopeshwa, waliokuwa kwenye vikundi waliweza kukopeshwa mitaji kwa ajili ya ufugaji wa samaki, na mimi na kikundi changu tukawa ni miongoni mwa watu tuliweza kunufaika na mkopo ule. Tuliweza kupata kiasi cha shilingi milioni 120 ambayo ilitumika kwa ajili ya kutengeneza vizimba na kununua vifaranga pamoja na chakula cha samaki wale. Kwanza tunaishukuru serikali na pia tunaishukuru Benki ya Maendeleo ya Kilimo ililiona hili, na wao hawakutupa pesa, wao walitupa vitendea kazi. Kwa hiyo walitutengenezea keji, wakatununulia chakula, wakatununulia na vifaranga. Kwa hiyo sisi kama kikundi, jukumu letu kubwa lilikuwa ni kusimamia ule mradi, na baada ya mavuno, ili kuweka uwazi na mauzo yetu huwa tunafanya, wateja wetu hawatulipi sisi kesh. Pesa zote tunazozikusanya tunaziweka moja kwa moja kwenye benki. Kwa hiyo mteja anakuja, kuna mawakala wa benki analipia kwa wakala, sisi anatupa risiti. Kwa hiyo sisi tuna uwazi, hatushiki pesa moja kwa moja mkononi, ili kuondoa hiyo dhana ambayo vijana wengi wakipata hela kidogo vikundi vinasambaa, lakini sisi tumeweka utaratibu mzuri ambao pesa inakuwa salama. Hali ya soko kwa sasa, hali ya soko si nzuri sana wala si mbaya sana. Na nasema hii kwa maana moja, kuna wawekezaji wakubwa zaidi ambao wapo sasa hivi tuko kwenye soko moja. Kwa mfano, kuna mtu amewekeza zaidi ya bilioni 20, wewe umewekeza milioni 100, hamwezi mkashindana kwenye soko. Lakini soko kwa soko sasa hivi sio zuri sana na wala sio baya, ni la wastani. Nipende kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kuwaona kundi la vijana. Kundi la vijana ni kundi ambalo kidogo lilikuwa limejaribu kusahaulika, lakini tunaishukuru serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB kwa kuweza kuamini vijana. Maana mkopo huu tuliopewa haukuwa na dhamana yoyote. Hatukuwa na chochote cha kuweza kukiofa kwenye benki ili tuweze kupata mkopo huo. Maana kuna vijana kwenye kikundi, sisi tuko vijana 6, miongoni mwetu kuna vijana ambao wamemaliza vyuo, hatukuwa na ajira, lakini kupitia mkopo huu umeweza kutusaidia, tumetoka kuwa tegemezi, sasa hivi tunaweza kuendesha mradi huu.